Kwenye kilimo cha alizeti hili ni kubwa, linawavunja nguvu sana watu hivi sasa. Bei ya gunia la alizeti iko chini kwa sababu tu ya mafuta yanayoingia kutoka nje. Kwa hiyo yanaharibu soko la ndani na yanaharibu nia ya watu kuendelea kuzalisha lile zao. Kwa hiyo hao wanaoruhusu mafuta ya nje kuingia na kumwagika nchini, halafu ya kwetu ya alizeti haya hata kwa bei hii ndogo ndio yanakwenda Zambia, yanakwenda Uganda, yanakwenda wapi, ambayo ni bora zaidi kuliko yale ambayo yanatoka nje ambayo hatuna uhakika nayo. Hilo la kwanza. La pili ni la sensa, matokeo ya sensa. Kwenye taarifa ile ya mwanzo ile ya bajeti. Tumeona angalau kwa kiasi fulani tunategemea taarifa zingine zitakuja. Ni vizuri sasa tunakoenda mipango yetu ikajikita kufuatana na matokeo ya sensa yalivyo. Mipango yetu mingi imekuwa ikienda kihalmashauri, tarafa zilizopo, kata zilizopo. Hili linatudanganya, linatupa shida mahali pengi sana. Kwa nini nasema hivi? Kwa mfano tumepata shule 11 zile za SEQUIP sijui inaitwa. Sasa ulitarajia basi zile shule zingeliweza kwenda kufuatana na idadi ya watu ilivyo. Lakini katika SEQUIP kwa mfano tu mimi napenda kuwatolea mfano watani zangu Mpwapwa, wamepata shule ngapi? Tatu. Sisi tumepata shule moja. Lakini sisi kwa matokeo ya sensa tuna watu 40,000 zaidi ya Mpwapwa. A simple example. Kabisa matokeo haya. Na mgawanyo wa kata vile vile, unakuta kila kata iwe na sekondari na kadhalika. Huko kwa Mpwapwa wanaopenda kuwatolea mfano, sitaki kuwagusa wengine. Mwenyekiti anajua watani zetu. Kongo ilizaliwa toka Mpwapwa, kwa hiyo tunawatania tania. Wao wana kata 33. Sisi tuna kata 22. Wao 33. Wakati sisi tuna watu 40,000 zaidi ya wao. Kwa hiyo wanaposema kila sijui tugawe kwa kata, yani Kongwa inapunjika kila wakati, wakati population yake ni kubwa by far. Hata tunapoenda mkutano wa CCM, wajumbe wa Kongwa ni wachache kuliko wa Mpwapwa, wakati Mpwapwa Kongwa representation yake ni kubwa zaidi. Kwa sababu ya neno kwamba kata moja italeta sijui wajumbe wangapi. Yani kwa kila hali hili jambo la kutoangalia idadi ya watu linatuletea matatizo makubwa. Hata nikiangalia kwa nani nyingine zote, Kondoa kwa mfano inakata almost sawa na Kongwa, lakini sisi tuna watu 120,000 zaidi ya Kondoa. 120,000 zaidi watu kuliko Kondoa, lakini idadi ya kata ni sawa sawa. Tuna tarafa tatu. Mpwapwa ana tarafa ngapi? Tarafa 4, ambao tunawazidi kwa maelfu ya watu na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri sana kuliangalia hili jambo, na ikitokea fursa ya kugawa kata au kugawa maeneo ya kiutawala, iwe ni vijiji, kata, tarafa na kadhalika, basi jambo hili tuliangalie, na hasa kwenye mgawanyo wa rasilimali tuliangalie sana hili la matokeo ya sensa, tuyatumie kikweli kweli, badala ya vigezo vya kusema kila wilaya, kila kata inakuwa skewed. Sio kama wengine wasipate, lakini tuende na